Hivi sakata la Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, nahodha huyu misimu kadhaa ndani ya Simba Sports Club, lakini amedumu pale kwa muda mrefu sana, kuto kuendelea na Simba, lakini ni pigo zaidi unaposikia akienda Young Africans. Asiendelee na Simba sawa, mashabiki wa Simba watachukulia kawaida, lakini unaposikia anaenda Young Africans ni pigo zaidi. Wewe unalipokeaje?
Kati ya timu mbili kubwa Tanzania utazungumzia Simba afu then utazungumzia Yanga. Mi nafikiri swala la Mohamed Hussein mimi siwezi kulisema kwa undani zaidi, lakini nachoweza kusema kwamba yule ni anafanya kazi na mpira bwana una wakati wake yani, na hela za mpira huaga haziji mara mbili, na ukipata pesa ambayo inakutosheleza unaona hapa ni maslahi, na wakati huu mnajua Mohamed Hussein anaenda mwishoni mwishoni, ni mtu ambaye tayari ni wa kitambo. Kwa hiyo hela unapoipata sasa hivi lazima sasa kama upande huu wa pili labda ameona hawajakidhi yale matakwa aliyokuwa anahitaji, na upande mwingine anapata matakwa yale aliyokuwa anahitaji, huwezi kumzuia, ile ni kazi yake na mpira ni kazi yake. Mimi kwangu mimi namtakia kila la heri na hata hainiumi, japo nilitamani endelee kubaki Simba, lakini kama
Kwa nini haikuumi sasa? Alikuwa anafanya vibaya.
no, yani hainiumi yeye kwenda upande wa pili, lakini sio kwamba sikuwa natamani abaki. Nilikuwa natamani abaki aendelee kucheza Simba, lakini kama yeye ameona maslahi yake hayapo au kuna vitu haviko sawa, ametamani kuondoka kwenda, haina haja ya kumzuia mchezaji aende. Mwisho wa siku ile ni kazi, apate maisha na familia na nini. Kuna siku za hela huwa zinakata, hazitakuwepo tena. Kwa hiyo huu ni wakati wake, asiuchezee wakati wake, apate pesa, avute pesa, aendelee, ni kazi yake. Si mimi kama mimi, kwa mtu ambaye najua mpira na namtakia kila laheri aende huko, kama ni upande huo wa pili ataenda, kwa sababu bado haijathibitishwa, bado ni tetesi. Kama atakuwa anaenda huko it's okay, ni maslahi yake, nafikiri ameangalia zaidi.
Wachezaji wakubwa na ambao wamedumu kwa Simba kwa muda mrefu, unaposikia wanaenda Young Africans, wapo ambao wameshatoka Simba wakaenda Young Africans. Yupo Nungunungu na huyu Mohamed Hussein, ni wachezaji wakubwa na ambao wamedumu Simba kwa muda mrefu, ina maana wanaijua Simba in and out, kwa maana siri za mila na desturi. Unadhani pengine inaweza ikawa ni sababu ya Simba kuendelea kupoteza mbele ya Young Africans, kwa sababu tumeona mara tano mfululizo sasa Simba inapoteza. Pengine hawa wanapokwenda huko ni miongoni mwa sababu zinazopelekea Simba kupoteza kwa muda mrefu.
Mimi ninachokiamini, sababu kubwa ya Simba kupoteza mbele ya Yanga, niseme sana sana ni sababu nyingi ni za nje ya uwanja, haihusiani hata na wachezaji. Kwa hizi timu zetu za Simba na Yanga kuna mambo mengi sana. Mwenzako akikuwini nje ya uwanja, sio kwenye pitch, akikuwini nje ya uwanja umeisha. So nikizungumzia issue ya nje ya uwanja, watu wengi watapeleka labda kuloga, uchawi na nini. Hapana, tunaanzia kwenye uongozi nje ya uwanja. Ukishindwa kumanage vizuri kuanzia uongozi, namna gani ya kuwa control hawa, namna gani ya kufanya, namna gani ya kucheza dabi, dabi zinachezwa vipi, zinafanywa vipi, kujua historia ya hizi timu from the beginning, hizi timu huwa zinakuwa vipi, mapambano yao yanakuwa vipi, kwa sababu ukiita dabi ya Simba na Yanga huwa ni kitu kingine tofauti kabisa, ni tofauti na michezo mingine, tofauti hata akija Al Ahly kucheza hapa ni tofauti kabisa. Huu ni mchezo mkubwa na una mila zake, una mambo yake ambayo anataka. Sasa mkiwa na viongozi ambao bado hawajui kile ambacho kinatakiwa kufanya, au mna viongozi ambao ni watumbu wa mtumbwi, au mna viongozi ambao wao hawatambui kile ambacho kinatakiwa kufanya, au mna viongozi ambao wao wapo kwa so wapo Simba kwa ajili ya kuipambania Simba, wako Simba kwa ajili ya maslahi yao, au wako Simba kwa ajili ili wapate chochote kitu kutoka upande wa pili. Mwisho wa siku ndo hayo ambayo yanatokea. Lakini kwa watu ambao wana uchungu, wanaijua dabi, wanajua historia ya dabi, hauwezi kufungwa mara tano na Yanga. Kwa hiyo sisi kufungwa mara tano na Yanga mara nyingi ni nje ya pitch. Kama ni ndani ya pitch, Simba imefika hatua ya fainali kombe la shirikisho, imecheza mechi kubwa. Kama ni kwenye pitch, Simba imeshindwa nini kupambana kwenye pitch iweze kupata ushindi? Kwa hiyo kuna yale mambo mengi ambayo psychologically inawaharibu wachezaji. Inawezekana ni issue labda posho zilichelewa, inawezekana kuna vitu havijakaa sawa kambini kwa wachezaji. Haya ndio mambo ya nje ya uwanja tunasema, lakini ndani ya uwanja, yani watu wakapambana ndani ya uwanja seriously, Simba wako vizuri nje, ndani hakuna timu yoyote inaweza kuifunga Simba. Yeah.
Mara tano mfululizo Simba inapoteza kwa Young Africans. Tunazungumzia nje ya uwanja zaidi. Unadhani tayari kwa namna unavyoona kuna mabadiliko yoyote yameshafanyika ambayo wewe ukiyatazama unaona nje ya uwanja mabadiliko yamefanyika? Tukikutana na Yanga hata kesho pengine safari hii tunapata ushindi, ama hakuna mabadiliko yote ambayo unayaona na pengine unaweza ukasema kwamba mimi nikikutana na Yanga kesho basi na kuna uwezekano mkubwa wa kufungwa kwa mara ya sita?
Unajua mpaka sasa hivi tumemaliza msimu juzi tu na mechi ya mwisho tumetoka kufungwa na Yanga. Hakuna mabadiliko yoyote ambayo mpaka sasa unaweza kusema yamefanyika. Mabadiliko utayaona endapo mtakutana na Yanga mkacheza, afu ukaona userious wa maandalizi ya mechi kuanzia maandalizi mpaka watu wanaenda kucheza game. Kwa hiyo kwa sasa siwezi kusema chochote yani kimebadilika, kwa sababu bado viongozi ni wale wale, watumbwa wa mitumbwi bado wamo ndani, mule mule ndani. Tuna watu ambao mwisho wa siku mkiwa na siri zenu kwamba kitu fulani kifanyika kesho mnasikia Yanga wanakijua. Leo tufanye hiki, tufanye hivi, tufanye hivi, kesho mnasikia Yanga wanakijua. Leo tunafanya usajili, kuna mchezaji fulani tunamtaka, unasikia kasajiliwa Yanga. Kwa nini Simba aanze kumtaka mchezaji afu mchezaji anaenda timu nyingine? Kwa hiyo tayari unajua kwamba kuna mtu ndani au kuna watu ndani wanatoa taarifa nje. Kwa sasa bado wale watu wapo. Siwezi kusema kwamba kwa msimu ujao watakuwa wamebadilisha tabia zao, wameacha kile wanachokifanya, vimebadilika au wataendelea vile vile. Mpaka sasa nitasema bado hatuna mabadiliko yoyote. Unaweza ukaleta wachezaji wazuri, katika misimu minne mfululizo Simba ndo timu ambayo imesajili wachezaji wengi na kuwaacha wengi. Tunaleta rundo, tunawaondoa rundo. Sasa bado msimu ndo tuko kwenye usajili. Unaona kile ambacho kinaendelea, unaona viongozi wapo, unaona siri zetu bado zinavuja, unaona vitu bado. Kwa hiyo bado mimi nafikiri bado ndani ya uongozi hatuko salama na hatuko vizuri, na kuna vitu vinapaswa kurekebishwa ili tuweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kusema kwamba sasa hivi vitakuwa vimeboreshwa au vimebadilika ni ngumu sana.